Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala man istafa wa ala alihi wa sahbihi uli tuqa washurafa, amma ba'd. Qala ash-sha'ir: ya sayyida ar-rusuli tib nafsan bi ta'ifatin ba'u ila Allahi arwahan wa abdana qadu as-safinata ma dhallu wa ma waqafu wa kayfa la wa qad ikhtaruka rabbana a'tu daribatahum lid-din min damihim wan-nasu taz'am nasra ad-din majjana 'ashu 'ala al-hubbi afwaha wa af'idatan batu 'ala al-bu'si wan-na'ma'i ikhwana Allahu ya'rifuhum ansara sunnatihi wan-nasu ya'rifuhum lil-khairi a'wana. Allahumma jannibna az-zalala wa yassir lana al-'amala wahdina subula salam, amin. Naam, mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu ya Jamaatul Khairi Dua Center, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kipenzi wetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa barik wasallam, leo biidhnillahi subhanahu wa ta'ala nimekuja tena katika uwanja wetu, katika viunga vyetu vitukufu vya kuelezea maisha ya majini au ulimwengu wa majini. Ndugu zangu wapenzi wafuatiliaji wa chaneli yetu, kwanza ni waombe radhi kwa kuchelewa kuwaletea sehemu ya tatu ambayo ilikuwa ikieleza maudhui maalum kuhusu alamil jinni, katika ulimwengu wa majini au unaweza ukasema maisha ya majini. Leo bas, baada ya kuwataka radhi huko, niendelee na mada ya kuelezea ulimwengu na maisha ya majini sehemu ya tatu. Ndugu yangu mpenzi mfuatiliaji, kwanza nikukumbushe ya kuwa sehemu ya kwanza nilikuwa nikielezea kwamba nitaeleza maisha ya majini sehemu 20. Yaani sehemu ya kwanza itakuwa inaelezea upatikanaji wa majini, sehemu ya pili itaelezea asili ya majini na mengine mengi. Ukifuatilia katika chaneli sehemu yetu ya kwanza utaelewa nini nilichokuwa nataka kugusia hapo. Lakini kwa nini nimefanya hivyo? Nimefanya hivyo kwa sababu watu wengi huwa wakidanganywa na kuelezwa visivyo kuhusu ulimwengu wa majini, na wengine wakielezwa kwa lengo la watu namna ambavyo wenyewe wamekusudia mioyoni mwao, lakini sio ule uhalisia wa maisha ya majini kwa mujibu wa Qur'ani na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hivyo nikaona nilete kwa kadiri ya uchache wa elimu yangu, nieleze kwa kifupi maisha ya majini kwa uhalisia kwa kupitia Qur'an na sunna za Bwana Mtume Muhammad na maneno ya wanawazuoni mbalimbali ambao tunawaamini katika ulimwengu wa Kiislamu. Leo basi sehemu yetu ya pili, baada ya kuelezea ile sehemu ya kwanza ambayo ilikuwa ikielezea ulimwengu uwepo wa majini, yani kwa anwani ya wujudul jinni, yani upatikanaji wa majini. Leo nitaelezea asili sasa ya majini, sehemu ya tatu. Lakini kwanza pia nikukumbushe sehemu ile ya pili ambayo ilikuwa ni kama sehemu ya kwanza katika sehemu 20, ilikuwa nikielezea kwamba majini wapo, na pale nilieleza visa mbalimbali na pia aya mbalimbali zilizokuthibitishia kwamba uwepo wa majini, kwamba majini wanapatikana kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia pale nilikuambia ikutoshe Suratul Jinn, ikutoshe Suratul Jinn biakmaliha, kwa ukamilifu wake, kwamba Suratul Jinn inathibitisha uwepo wa majini. Lakini leo nitanukuu baadhi ya maneno ya mwanachuoni Wahid Abdussalam akisema kwamba pia ikutoshe an ta'rifa anna kalmata aljinn dhukrat fil Qur'ani 22 marra, ikutoshe pia kwamba tamko hilo jini peke yake, hiyo qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min aljinn, huu msemo jini peke yake ndani ya Qur'ani umesemwa mara 22. Lakini tamko jan pia.
Pia katika Qur'anul Karim kuna tamko linaloitwa jan, kama nilivyosema pale, waljanna khalaqnahu min qablu min nari samum falamma raaha tahtazzu kaannaha jan. Misemo hii ya jan imetajwa katika Qur'ani mara 7, lakini pia katika Qur'ani kuna tamko shaitan ambalo limetajwa mara 68, pia tamko shayatin limetajwa mara 17. Matamko haya yote ni matamko yanayothibitisha viumbe viitwavyo majini. Kwa hiyo tukisema tueleze aya, hadithi mbalimbali kuhusu uwepo wa majini, wallahi ndugu yangu mfuatiliaji na msikilizaji, utakesha sana. Yani ni aya nyingi sana na kila aya ina sababu yake ya kushuka, hapo utachoka sana. Kwa hiyo leo nimekueleza kwa kijumla kwamba ashahid anna alayati fi alqur'ani fi dhikri aljinni washayatin kathiratun, kwa maana ushahidi wa kwamba aya katika Qur'ani na sunna za Bwana Mtume Muhammad, lakini pia katika kuelezea majini na mashaitani, aya hizo yani ni nyingi sana sana. Sasa hii nimekukumbusha kidogo mfuatiliaji na msikilizaji wa chaneli yetu ya Jamaatul Khairi Dua Center. Sasa leo moja kwa moja niingie katika asli ya majini. Nikisema asli kuna maana mbili. Asli ma yubna alayhi khairuhu. Watu wa usul fiqh wanasema fal aslu ma yubna alayhi khairuhu, yani asli ni kile kitu ambacho kinatangulia alafu baadaye kinakuja kitu chingine. Sasa hapa kuna maana mbili. Kuna maana asli kwamba jini ameumbwa kwa kupitia nini na asili yake, alafu asli maana yake wa kwanza sasa ni nani? Sasa hii nitaeleza alichoumbiwa, alafu kisha nitaeleza jini wa kwanza ni nani. Katika upande wa kuumbiwa, kwamba jini ameumbwa na nini. Kwanza kabla sija kueleza hivyo kuwa jini ameumbwa na nini, nataka nikufahamishe aliyeumbwa ni jan. Katika yale matamko aljinnu walhin waljans waljan, matamko haya aliyeumbwa ni jan. Jan ndiyo abul jin, ndiyo baba wa majini wote. Jina lake ni nani? Subiri sehemu ya 4. Aljan ndiyo wa kwanza, na ndio maana Qur'an al-Karim inasema waljanna khalaqnahu min qablu min nari samum. Hakusema waljinna khalaqnahu min qablu, na hakuna aya iliyosema hivyo, bali kila aya iliyozungumzia kuhusu uumbwaji wa majini imezungumza waljanna. Sasa katika Qur'an al-Karim tamko aljan limekuja kwa maana mbili. Ya kwanza katika Qur'an al-Karim, ambayo hili tamko aljan limetajwa mara 7 na limekuja kwa maana mbili. Maana ya kwanza ni jan kwa maana nyoka mkubwa sana, na maneno haya ameyasema Al-Jauhari katika as-Sihahi yake. Aljan kwa maana ya nyoka mkubwa imepatikana katika Suratul Qasas. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasimulia kisa cha Musa wakati alipokwenda katika ule mlima na kuona moto. Akasema falamma raaha tahtazzu kaannaha jan wala mudbira walam yuaqib. Pale alipokuwa Nabiullahi Musa ameshika fimbo, basi aliambiwa aiangushe fimbo ile. Baada ya kuiangusha, falamma raaha, alipoitazama, tahtazu, ikawa inatikisika, kaannaha jan. Qur'an al-Karim ikasema kaannaha jan, kwa maana jan hapa sio kana kwamba hiyo nyoka ni jini, hapana, bali mufassirini wakatuambia kaannaha jan, kama vile ni joka kubwa sana. Kwa hiyo hii tuliona kwamba jan ina maana ya nyoka kubwa, lakini katika maana ya pili tamko jan imekuja kwa maana ya abul jin, yani baba wa majini, yani aljan abul jin, kama qala al-Jauhari fi sahihihi, kama alivyosema mtaalamu huyo al-Jauhari, na ameanukuu pia maneno haya al-Imam Badruddin ash-Shubli katika Akamul Marjan, akasema kwamba abul jan alikuwa akiitwa aljan, na wanasema baadhi ya wanazuoni kwamba huyu jan ndio amepatikana baadaye viumbe watatu kwa kupitia huyu jan. Kiumbe wa kwanza ni jin, alipatikana kwa kupitia jan. Kiumbe wa pili ni alhin, amepatikana kwa kupitia jan. Kiumbe wa tatu ni aljansu, kiumbe anaitwa Jans, amepatikana pia yani kwa kuzidishwa ile sin. Tutaeleza huko mbeleni kwamba Nini jin, nini hin na nini jans, tutaeleza. Lakini baadhi ya ulama wanatuambia kwamba huyu jin jan ndiye aliyetoa viumbe wote hawa watatu. Kuna aljin, kuna alhin waljans, wote wamepatikana kwa kupitia kiumbe huyu aitwaye jan. Na hayo ndiyo baadhi ya maelezo ya baadhi ya wanaozuoni. Msije mkanihukumu kwamba lakini nimesema baadhi ya wanawazuoni wameeleza hivyo, na kama kuna maelezo mengine wallahu a'lam bihaqiqatil hal, Mwenyezi Mungu anajua zaidi. Na tunayo riwaya mbalimbali ambazo zinaonyesha kwamba Jansi alitangulia kisha akaja jini au albunni na vitu vingine tutakuja kuelezana mbeleni biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Ama kuhusu kuumbwa huyu Jan sasa, Jan ambaye ndio baba wa majini. Huyu baba wa majini kwa mujibu wa Qur'anul Karim inasema kwamba huyu ameumbwa kwa kupitia moto. Na ndio maana ukiacha Qur'anul Karim na sunna za Bwana Mtume Muhammad ambazo nitazieleza hapo kwa kirefu, nitamnukuu mwanachuoni mmoja anaitwa Majdi Muhammad Ash-Shahawi, naye yeye amesema waljinnu binassi al-Qur'anil Karim makhluqatun minan nar. Waljinnu binassi al-Qur'an al-Karim makhluqatun minan nar. Yeye ametusisitizia kwamba binassi al-Qur'an al-Karim, huyo jan binassi al-Qur'an al-Karim, tuendapo na maneno kwa kauli ya Mwenyezi Mungu katika Qur'an al-Karim na hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ukienda huko utakuta jini huyu ameumbwa kwa kupitia moto. Sasa ni moto gani? Kaa utulie hapo, tulia. Nasema wa huwa sadatuna almuntadhar, na hilo ndio lengo letu, kwamba kufahamu kwamba jini ameumbwa kwa kupitia moto, ili watu wote wanalifahamu, kwa sababu mwenyewe Ibilisi amekiri akasema, khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin, umeniumba mimi kwa kupitia moto, lakini umemuumba yule kwa kupitia udongo. Hasa basi, mpenzi mfuatiliaji, hapa kwa mujibu wa Qur'an al-Karim kuna aya inasema waljanna, hakusema waljinna, imesema waljanna. Kumbuka nimekwambia mfuatiliaji wa chaneli yetu, aljanna, tamko hili jan limetajwa katika Qur'ani mara 7, na limekueleza kwamba jan kwa maelezo wanawazuoni wa lugha akiwepo Al-Jauhari katika kitabu chake As-Sihahi ametuambia aljan ndiyo abul jinni, jinni baba yake ni jan. Sasa aliyeumbwa kwa moto ni jan. Kwa hiyo hawa wengine ni kama vile Adam kuumbwa na udongo, alafu ikafikia wengine wanaumbwa nutfatan min manii yumna. Naam. Kwa hiyo tamko jan limetajwa mara 7. Tamko hili limetajwa mara 7 katika Qur'anul Karim, na nimekukumbusha kwamba limetajwa kwa maana mbili. Maana ya kwanza ni joka kubwa, nimekueleza hapo, falamma raaha tahtazzu kaannaha jan wala mudbira walam yuaqib. Rejea Suratul Qasas utapata aya hiyo. Lakini waljanna khalaqnahu min qablu min nari samum, rejea Suratul Hijri utapata aya hii inayotuthibitishia kwamba huyo jan ndiye aliyeumbwa na Mwenyezi Mungu kabla ya kuumbwa Adam. Aliumbwa na Mwenyezi Mungu kwa kupitia nar as-samum, nar as-samum. Lakini pia Qur'an al-Karim ikasema tena wa khalaqal janna min marijin min nar. Angalia sentensi hizo mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu ya Jamaatul Khair, hapo utakuta uslub ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameitumia. Akasema wa khalaqal janna min marijin min nar, hakusema tena wa khalaqal jinna. Hii ndiyo iliyowapelekea wanawazuoni wa istinbat kujua kwamba huyu jan itakuwa ndiye baba wa majini na huyu ndiye aliyeumbwa kwa kupitia moto. Faha basi ehe, huna najidu kalmata aljan tushiru ila annaha aslul jinn.
Tamko jan linaishiria kwamba ndiyo asli ya jin walhin waljans. Fa aslu aljinni waljans walhin aljan, wa aslu aljan annaru, imma samumia wa imma almarijia binassi alquran alkarim. Hapa tunaona katika Qur'an imeeleza moto aliyoumbiwa jin. Moto umekuja kwa idhafa, akasema min nari samumi, lakini katika sehemu nyingine akasema min marijin. Min ya kwanza marijin, alafu min ya pili min nar. Kwa hapa tumekuta kwamba kuna min marijin alafu min nar. Kuna tofauti ya min hizi mbili, tutakuja kuzieleza biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo mpaka hapa mpenzi mfuatiliaji, itakuwa umeelewa kwamba ala, kumbe jini ameumbwa kwa moto, lakini moto wenyewe una sifa mbili, min nari samum na min marijin min nar. Ima samum unaweza ukaifanya idhafatu sifatin ala almawsufi, yani ilikuwa iweje? Ile samumi itangulie alafu nar ije, au imetangulia nar kisha ikaja samum. Haya ni mambo ya lugha kwa wale ambao hawajapata elimu hiyo, ni waombe radhi, au wanatakiwa wajue tu kwamba jini huyu ameumbwa kwa kupitia moto maalum. Sasa naendelea kwa kusemaje? Naendelea kwa kusema, ukitazama misemo miwili hii ya Qur'anul Karim, mpenzi mfuatiliaji, utakuta kuna neno min nari samum na utapata kuna neno min marijin min nar. Sasa hapa kuna kauli mbalimbali za wanaozuoni ambao hao wanaozuoni hao wanaweza wakatudadavulia. Sasa ni moto gani ambaye ameumbiwa huyo jini? Mbona Qur'ani imetuambia mioto miwili? Mara imesema min nari samum, mara ikasema min marijin nar. Basi endelea kufuatilia sehemu ya 4, mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu ya Jamaatul Khair. Hapo nitakuelezea ni moto gani, moto gani, ima as-samum au al-marij au as-samum wal-marij, atfu tafsiri. Nitakueleza kwamba je, hivi vyote vina maana moja au ni maana mbalimbali, au Mungu alikuwa na maana gani kusema min nari samum kisha akasema tena min marijin min nar. Kuna tofauti ya samum na marij. Endelea kufuatilia chaneli yetu ya Jamaatul Khair Dua Center, nitakuelezea katika sehemu ya 4 kauli za wanaozuoni mbalimbali kuhusu maana ya aya mbili hizi zinazosema kwamba wa khalaqal janna min marijin min nar au waljan khalaqnahu min qabl min nari samum. Yote haya nataka nikueleze ufahamu jini kinaga ubaga biidhnillahi subhanahu wa ta'ala, wabillahi tawfiq.